Yes, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina yangu naitwa ndugu Salim Nganga. Leo nataka kuzungumzia kuhusu mambo ambayo yanayofanyika katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa ni aibu, kitu ambaye haifai hata mbele ya watu. Hata ukipatia mbwa bana itatema, kwa sababu ya mambo ambayo watu wanafikiria. Nataka ujiulize maswali. Wewe assume wewe ni umeitwa katika kamati ya energy na umeona matatizo ya wananchi wa kawaida, na wewe ni representative ya wananchi. Ukizungumza katika hiyo matatizo, useme mambo ya shida ya hiyo energy, uambiwe basi umewekwa kando katika kamati kwa sababu umezungumza. Ina maana kwamba haufai kuzungumza haki za binadamu, na katiba inaelezea kinagaubaga kwamba yeye ni representative ya wananchi. Mheshimiwa Edwin Sifuna alijaribu kuzungumzia kuhusu mambo ya energy, bila ambaye watu wanakanyangwa kuhusu mafuta, watu wa vile ambayo wanavinywa kuhusu mambo ya stima na vitu ambayo zinahusiana na mambo ya mafuta na energy. Kisha baadaye ndugu yetu elder brother of Raila Odinga akaenda akaa chini na mama mwingine ambaye ni mfisadi mkuu katika kaunti ya Homa Bay, ambaye yeye mwenyewe anajidai kwamba yeye ni chairperson wa chama cha ODM. Wakaona wapendekeze katika Senate ule bwana atolewe kwa sababu ya kuongea mambo kuhusu energy, kwa sababu ya kurepresent common mwananchi. Wewe kama mwananchi unaona hapo kuna haki? Katika katiba ya Kenya kuna freedom of expression ambayo iko katika Bill of Rights, na leo nilikuwa nimeona Nairobi County imesambaza makaratasi chungu nzima wakielezea kuhusu mambo ya Bill of Rights. Ukiangalia Article 7 ya Bill of Rights ambayo ni chapter 4, kuna freedom ya expression. Yaani kwa sababu yeye ni senator wa Nairobi na yeye ni secretary general wa ODM, ana haki ya kuzungumzia matatizo ya watu including wa Nairobi. Bwana Oburu, makosa ya Sifuna ndio upendekeze atolewe katika kamati ya energy ilikuwa gani? Sisi ndio tumemtuma aongelee mambo ya energy na akazungumza kulingana na vile ambaye anaionelea na vile sheria inasema. Kwa nini umeona kwamba anastahili kutolewa? Ni kama wewe mwenyewe furaha yako ni zaidi ambayo tunateseka, mafuta tunaongezewa, tunavinywa kwa kila jambo, kwa sababu sisi huweka mahindi kwa kisiagi na kisiagi hutumia mafuta. Mafuta iko katika hiyo department ya energy. Ndugu yangu, umeona ubaya gani huyu bwana akiongelea mambo ya energy? Uliona ubaya gani? Kwa nini unafurahia watu wakinyanyaswa na wewe unajidai kwamba wewe ni kiongozi, na wewe unajua kabisa umeingia pale na mlengo wa nyuma, wakati ndugu yako alienda kuchukuliwa ng'ambo, ndio mkakaa na hii serikali ya wafisadi, mkasema uweke kama leader. Ndugu yangu Oburu Oginga, hii tabia umetoa wapi? Kwa sababu baba yako hakuwa na hiyo tabia, ndugu yako Raila Amolo Odinga hakuwa na hiyo tabia, dada yako Ruth hana hiyo tabia. Hii tabia umetoa wapi? Naomba tafadhali Wakenya tutie maanani, tuangalie kama haki hapo imefanyika kwa Sifuna. Mimi hajanituma, lakini naangalia haki itendeke, kwa sababu ni vibaya sana wewe kuchukulia mtu wakati ambaye anatetea common mwananchi, mwananchi ambaye anakanyangwa, kuvinywa na kuumizwa na serikali ya Kasongo, na wewe unakaa pale kando, kazi yako ni kuenjoy na kupigapiga makofi sasa ile anakanyangwa, na ukiona mtu wote ambaye anamtetea wewe, wewe amekuwa enemy. That means wewe ni enemy of our enemy. Nasema hivi, Kama wewe Oburu ni rafiki ya Kasongo na mnapanga vile ambayo mnatukanyanga na ni adui ya Sifuna, amini usiamini, wewe ni adui yetu. Utakuwa ukikumbukwa milele amina kwamba aliyekuwa seneta wa Siaya. Kiti huenda kwenu kama itanawiri tena ikanawiri na mwingine, lakini sio wewe. Ongea vile unataka, fanya vile ambayo unataka, lakini kuambia ukweli ni kwa muda wa less than 13 months utakuwa kuambia kina Sifuna na wengine wale watakuwa ndani ya government, pole, nilikuwa nimetumwa, lakini wakati utakuwa umeisha, kwa sababu na hakika mnaenda nyumbani, wewe na marafiki yako mnaenda nyi wote. Nikwambia ukweli, wakati wa kufagia mavi ya watoto, hata ya mama, hata ya mzee, hata ya kuku, yote hufagiliwa. Niambia ukweli, mimi nikiwaangalia sioni mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi. Nikiangalia huyu ambaye unasema ni rais wako na unasema kwamba atakuwa two term, mimi kulingana bila ambaye nimempima mimi as a person haja qualify kuwa hata chairman wa matanga. Mtu atashikwa bila suruali. Hiyo nawahakikishia ukweli for free. Hiyo kaa ukijua. Pointi ya pili, nataka kuambia Gen Z, hao wanaitwa millennium na wale X ambaye wanaona mbele na wanatamani kuona maendeleo Kenya. On 25th hakikisha kwamba umekuja na ukuje na rafiki zako kama zaidi ya watano. Tuhakikishe kwamba kila street in this town and the other towns of this country imejaa watu kwa sababu ya maandamano, ili tuhakikishe kwamba hawa mabepari wameelewa kwamba hatutaki stori yao. Mwambie ukweli aelewe, na naambia kwamba hata Yesu Kristo kuna wakati alifika akaambia mambweha, akaambia wana wa Israeli, nenda waambia hawa mambweha, tuko hapa leo, kesho, hata kesho kutwa. Kwa hivyo nawaambia kwamba tutakuwa hapo siku 3 bila kulala, tukikesha na kuandamana kila mahali mpaka waelewe kwamba hao watu wataki stori yao, ili waweze kuelewa kwamba sisi tumewatoa kwa roho tukawang'oa kama meno. Hatuna haja nao, hatuwatamani chochote, tuwatamani kamwe, kwa maana wametunyanyasa, wamevinya kila mtu, na furthermore wameua mpaka watoto wetu. Katika Biblia Takatifu, kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari wa 16 inasema kwamba Bwana Mungu wa majeshi, kuna watu ambaye sipendi, wale ambaye mikono yao iko na damu, midomo yao huongea mabaya, masikio yao husikiliza mambo mabaya, ukaa kwa vikundi za wapangao mabaya, mawazo yao huona ubaya peke yake. Hawa nawachukia na siwezi kuwapenda. Na hao ndio nawaambia kwamba ni wale ambao unasikia wakisema kama vile Murkomen alikuwa anasema jana kwamba mahali ukiongea, mahali unaongelelea, serikali inakuona na iko. Wakati ambao tunaongea si kwamba tunaongea tukificha, tunajua iko. Na hii ambayo mnasemanga kwamba tu tutakujia kichwa, ukitaka kujia kichwa hii anganga kujieni. Mimi siachangi nyumbani, natembeanga naye kila siku na siendagi kati kwa kichochoro, napitanga wazi, kwa sababu najua hata msiponiua nitakuja kufa tu. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo atakuwa amefanya change, lakini message imefika kwa watu na ameelewa. Nataka kuambia kwamba ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Kwa wale ambaye mnafikiria kuhusu mambo kwamba ati hii serikali itaendelea kwa muda mwingine, nakwambia imebakisha miezi 12 na nusu, mwaka moja tu na miezi na nusu na wiki 2, tumalizane na hawa watu completely. Hakuna haja ya kushinda tukiwaficha, tukae wakae wakijua. Na ndio sababu naongeanga na confidence nikiwaambia kwamba Kasongo akipata 2 million Mimi nampeleka kotini, mimi as a person, tupatane kotini, na niko na haki niko na uwezo ya kutafuta lawyer, niko na uwezo hata kama ni wa bure, na niko na uwezo ya kujiongelelea. Tupatane, aniambie amepata hiyo 2 million namna gani, kwa sababu mimi sioni mahali ambaye anaweza pata 2 million. Kama yeye mwenyewe kwenda kufanya mkutano, anaenda kufanya huko Kamurang'a mbele ya Kiserian msituni, na anaenda na helikopta na arudi na helikopta. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Ni kuonyesha kwamba hakuna mtu anamwamini barabarani na hakuna mtu anatamani kumsalimia. Neno la mwisho, Mheshimiwa Ruto, nasikia ni kama umetoka hapo ukaelekea mahali ambaye kunaitwa Geneva. Umeenda kuwakilisha Afrika yote huko Geneva. Nataka kukuuliza swali. Kwa sababu umeenda kuongelelea Afrika huko Geneva, nchi zote za Afrika zimekupatia fare na pesa ya kula, ama ni pesa zetu? Kwani si ndio matajiri kuliko South Africa? Tutakuwaje watu si nchi maskini kama sisi? Hata si kula ni shida, kunywa ni shida, kulala watu wanalala barabarani, alafu kisha baadaye unatoka hapo unatembea kila mahali. Mzee, kusema ile kweli, kuna vitu zingine ambavyo unaweza fanya hiyo hata Mungu anakukasirikia. Na ndiposa unaona wazee wengine hapa Kenya wametembea mpaka wamevura miguu kwa sababu ya kutembea. Unatoka hapo unaenda hapo. Wale ambao tulikuwa nasoma vitabu kwa vitabu, kumbe tutakuja kuwaona mzee safari. Unatoka hii safari unaenda safari nyingine, unapumzikanga lini? Mzee, tafadhali kaa chini katika nyumba yako, kaa chini na watu wako wakueleze. Toka uingie mahali excuse me. Uingie mahali ambaye kuna wananchi wa kawaida wakuambia ukweli. Wachana hao maconman ambao unakaa nao, na ndio wakuelezee kwamba kwa nini watu wanasema we ni one term. Alafu tuachane na wewe uende vizuri. Hatuna ubaya na wewe, huwa nakusii na kuadvise ubebe vitu zako upeleke nyumbani, ili usije tukakuharakisha kama vile tuliharakisha ule bebari mwingine aliyekuwa ametoka area yako, Bwana Daniel Toroitich arap Moi. Ya mwisho, wana wa Israeli wakati ambao alikosea Mungu aliwapatia kiongozi mbaya ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Walilia sana, kilio kimefikia mbinguni, mpaka akawatolea, akawapatia kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Daudi wa nyumba ya Yese. Hiyo ni kitabu cha Biblia. Sisi ni nini tulikosea bila kujua, ukatuapatia Sauli mwingine ambaye anaitwa Samoei? Ametukanyanga, kutuvinya, kutuua, na hata manyumba tuliyokuwa tumejenga amebomoa na ajengi zingine. Kama tumekosea, twaomba msamaha na tafadhali utafute wengine. Kwa maoni yangu, naona ikawa Mungu amenyoosha mkono akaelekezea na huko Western, watu wa Western. Ni wakati wenu mufikirie sana, uelewe kwamba kupata bahati kama ile ambayo ninaona sasa na nawiri kwenu imekuja na bwana mmoja anaitwa Sifuna. Haina watu wengi, na Mungu apeanangi vitu bila sababu. Kama wewe utakaa kando, ole wako. Na wowote ambaye anakaa ni kama anataka kurudi nyuma, mnastahili kumwambia kama Caleb wa Israeli, either uende ama upelekwe, lakini njia ni moja. Watu wote tuungane pamoja na tuelewane. Na mimi na uhakika wakati ambaye watu wa Western waliposhikana watu wa Central na wakashikana watu wa Eastern, game iliisha. That's 2002. Na nimeona tena hiyo kitu imerudia tena. Ole wao wale ambao hawaelewi ni nini ambayo naongea, kwa maana wakati umeisha na umekaribia kuwa kwamba inaonyesha kinanga ubwanga. Kwa ule ambaye hana habari apaswe, Ambiwa kwamba neno ni moja, one term, na iko katika katiba na iko katika Biblia na watu wa Kenya wanajua. Kwa ule ambaye haelewi, na aambiwe kabla haijafika, alazimishwe kujua. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya. Asanteni.